Nakusihi Mungu kuwahudumie sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la utatu la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Basi nipende kuwakaribisha katika ibada hii tuweze kujifunza neno la Mungu kwa pamoja. Ni siku ambayo katika maisha yetu ni siku ambayo ya muhimu sana, kumtafuta Mungu na kukaa karibu na Mungu. Ni siku ambayo ni muhimu, ambayo watu wengine hawaipati. Watu wengine wanatamani sana kufika, lakini wamefungwa katika vifungo mbalimbali. Lakini mimi na wewe, Mungu ametupa neema hii ya kuweza kuiona siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika somo ambalo tumelisoma la kitabu cha Maombolezo, ni kitabu ambacho kinasimulia habari za kuangamizwa au kuvamiwa kwa mji wa Yerusalemu. Na kitabu cha Maombolezo pia ni mwendelezo wa kitabu cha Yeremia, akisimulia machungu ambayo aliyapata wakati wa kubomolewa kwa mji wa Yerusalemu. Na pia kitabu cha Maombolezo, tunaposoma habari za mwandishi, inasadikika kwamba kitabu cha Maombolezo kiliandikwa na Yeremia, kwa sababu kipindi hiki cha kubomolewa kwa mji wa Yerusalemu, kipindi hicho alikuwepo Yeremia. Kwa hiyo inasadikika kwamba wakati wa Yeremia, Yeremia ndiye aliyeandika kitabu hiki. Na kitabu hiki cha Maombolezo kiliandikwa kipindi cha kuzingirwa kivita kwa mji wa Yerusalemu, kipindi cha mwaka 587 KK kabla ya Kristo. Ukisoma kitabu cha Maombolezo mlango wa pili mstari wa 25 mpaka ule wa 26 utaweza kupata habari hizi. Ndio maana mara nyingi sana napendaga mje na mahali pa kunoti mistari, ukienda kuipitia unapata somo vizuri. Na kitabu hiki kiliandikwa kwa mtindo au mtiririko wa kimashairi. Ukiangalia kitabu cha Maombolezo kimeandikwa kwa mtindo wa mashairi, na ndiyo maana hata katika vitabu vya mashairi hiki pia kipo, kwa maana kwamba kimeandikwa kwa mtiririko wa kishairi. Na kitabu hiki kwa jina lingine kinaitwa kitabu cha mashairi matano. Kitabu cha mashairi matano, kwa maana kwamba kina milango mitano na kimeandikwa kishairi, na kinaandikwa Yeremia akisimulia mateso au mambo ambayo yametokea katika ule mji wa Yerusalemu kipindi hiki ambacho wanavamiwa kivita. Na kitabu cha Maombolezo kwa Kiebrania walikiita kitabu cha Eka, ni nyongeza ya kitabu cha Yeremia, yaani Biblia ya Kiebrania. Na kipindi hiki ni kipindi ambacho pia wakati mji wa Yerusalemu unavamiwa, ni kipindi ambacho pia hawa Wayahudi wanaenda uhamishoni Babeli. Na Yeremia alipokuwa anaandika kitabu hiki, alikuwa anaandika kwa machungu mengi, kwa machungu Yerusalemu. Na kipindi hiki kipindi ambacho pia kanisa kubwa la Yerusalemu lilivamiwa na kuharibiwa, kipindi cha miaka hii 586, kipindi ambacho kanisa hili lilivamiwa pamoja na kuta za Yerusalemu. Mkumbuke kwamba Yerusalemu ni mji ambao ulikuwa umejengwa vizuri, kuta zake zilijengwa imara kweli, lakini ilipotokea vita iliharibiwa, kanisa la Mungu likavunjwa. Kwa hiyo kwa Yeremia ikawa ni machungu, anaandika kitabu hiki kwa machungu kabisa, na ndiyo maana anasema katika eneo hili tumelisoma, anafananisha na pakanga. Pakanga maana yake ni uchungu unaofananishwa na nyongo.
Sidhani kama kuna mtu ambaye alishawahi kula nyongo. Nyongo, yani mateso makali ambayo yanapitiliza. Kwa hiyo Yeremia anazungumza kwa uchungu sana. Kwa uchungu, kwa mambo mengi, njaa ikatokea, vita ilipotokea, basi watu wakaunganika na kanisa la Mungu likaweza kuharibiwa sana. Lakini kipindi ambacho pia Yeremia anaandika kitabu hiki, aliyekuwa anawatawala hapa ni Sedekia. Sedekia akiwa na umri wa miaka 21 anatawala, na akatawala kipindi cha miaka 11 ndipo akaacha. Lakini kipindi hiki ambacho sasa kanisa linavamiwa na kivita. Katika neno hili ambalo bado Yeremia anaendelea kukumbuka ukuu wa Mungu. Ndiyo maana anasema kwenye huu mstari wa 22 anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari huu nilijaribu kuangalia nikafananisha na kichwa ambacho kinatuambia tunaokolewa kwa neema. Ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja. Pamoja na kwamba tunafanya, unafika mahali unakutana na machungu sana. Unakutana na machungu, unatamani hata usiwepo katika dunia hii, lakini bado neema za Mungu hazikomi. Wakati mwingine tunafika mahali tunamkosea Mungu, hatustahili hata kuishi, lakini bado neema za Mungu hazikomi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kichwa hiki nijaribu kuangalia kwa upana kidogo. Unapozungumza mahali penye huruma na neema ya Mungu iko hapo hapo. Na ndio maana kichwa hiki sasa kwa jinsi ambavyo wataalamu hao wanaoandaa masomo haya wakaweka neema ya Mungu yatuwezeshe, au tunaokolewa kwa neema. Na neema tunavyojua siku zote ni upendo wa Mungu ambao mtu haustahili. Siku hii ya leo kama Mungu angekuwa mwanadamu, ninakwambia wengi tusingekuwepo. Mwanadamu anapotaka kufanya kitu anataka afanye kitu. Ukimkasirisha atasema Mungu, kwa nini huyu asife? Bwana asifiwe. Kwa nini huyu asife? Lakini Mungu sivyo alivyo. Mungu wetu sivyo alivyo. Kuna kitabu kimoja kinasema adui yako amekuvusha. Ukiweza kuishi na adui yako, mbingu utaiona. Na ukiona adui anasema huyu mtu siafe, wewe muombe Bwana Yesu muwezeshe aishi. Bwana asifiwe. Mmoja akahubiri akaimba kwenye nyimbo zake akasema, usimuondoe adui yangu mpaka aone nitakapobarikiwa. Mpaka aone nitakapobarikiwa. Kwa sababu ukimuondoa mapema hataona utakavyobarikiwa. Kwa sababu wewe unamtegemea Mungu, unakaa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu angekuwa mwanadamu, ninakwambia dunia hii kusingekuwa na watu wangapi leo. Kungekuwepo na wale watu watakatifu sana, wacha Mungu sana. Na ujue sisi ambao tunaishi leo, unaweza kukuta mahali penye watu 10,000 kuna mtu mmoja amesimama katika haki na kweli, anaomba na kuinua kanisa, si ndio? Tusijione kwamba sisi ni watakatifu. Hakuna mtakatifu hata mmoja. Tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini bado kwa neema, bado Mungu anatuwezesha kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia neema ya Mungu kila iitwapo leo, tunamshangaa Mungu. Yeremia pamoja na kuvamiwa kwa mji wa Yerusalemu, bado anamshangaa Mungu. Pamoja na hapo, bado huruma za Mungu hazikomi kwetu. Bado ni Mungu mwingi wa huruma kila iitwapo leo.